Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, ah, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Ah, iba wewe, wewe ni Mungu wetu, Baba ni Mungu unayeweza. Ah, wewe, wewe ni Mungu wetu, Baba ni Mungu unayeweza. Baba unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wasamehe, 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 wasamehe Bwana, wasamehe, wasamehe Bwana, wauisha, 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 wauisha Bwana, wauisha, wauisha Bwana.
Shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake, ikiwa ni siku njema aliyoifanya tuketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu sahihi. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake na uwezo wake na mamlaka yake, namna ambavyo ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa tunaamini kwamba yeye ni mwaminifu na ana nguvu na anatutetea na anatulinda kila wakati na kila majira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa ujumbe tunaosimama nao unasema kushinda majaribu. Ujumbe tunaosimama nao jioni ya leo unasema kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa tunaposhirikiana katika Zaburi ile ya 11 na ule mstari wa 5, Zaburi ya 11 ule mstari wa 5, neno linalozungumza kwa habari ya kushinda majaribu. Neno linalosema hivi: Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisaidie kutoa hiyo transformer inayosumbua, huo mgurumo naona kuna kama watusumbua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili ambalo tunajifunza sahihi linazungumza kwa habari, Mungu anasema kwamba humjaribu mwenye nani? Mwenye haki. Kuna wakati mwingine mwenye haki anajaribiwa, anajaribiwa na Mungu, anajaribiwa ili kupima kiwango cha imani alicho nacho. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu jaribu lije kwako, kama tulivyosoma katika Zaburi ya 11 mstari wa 5. Kuna wakati Mungu anaruhusu jaribu lifike kwako likujaribu. Si kila jaribu linatoka kwa shetani, hapana. Kuna mengine ni ya Mungu mwenyewe, baada ya kuchoshwa na tabia za mtu, zile character ambazo zimekuwa sumbufu mbele za Mungu. Na mara nyingine Mungu anamjaribu mtu huyu, wakati mwingine hujaribu imani yake Kama Yesu alivyopimwa na Mungu wakati kipindi kile alipokuwa akifunga siku 40 akiwa jangwani. Alisikia njaa, aliona kiu, alipata changamoto, alijaribiwa na mapepo na wachawi na nguvu za giza. Lakini mwisho wa siku shetani alishindwa kwa neno la Mungu ambalo lilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Na anasema humjaribu mwenye haki. Una haki mbele za Bwana kwa unajaribiwa. Ndio maana kuna mtu mwingine ameokoka leo, anasema nimeokoka lakini napita kwenye wakati mgumu. Kwa nini? Kwani Mungu ameniacha? Si kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, anakujaribu viwango vya imani. Kwamba kuna wakati mtu atokafike kwenye 100%, kwenye 100% na kuona hakika mwanangu hajaniacha. Tunajifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Ayubu, namna ambavyo alipita kwenye magumu. Tena hata mke wake akamwambia, mtukane huyo Mungu wako. Mungu gani anayekudharau, aliyefanya watu wote wamekufa, mali zako zimeharibika, watumwa wako wamekufa, watoto wako wamekufa, mimi nimebaki na wewe. Mtukane huyo Mungu gani huyu? Mwanamke anamwambia mume wake. Lakini tunajifunza kwa mtumishi wa Ayubu akasema, ijapokuwa mwili wangu umeharibika namna hii, maana alikuwa ananuka, ameota majipu mwili mzima, hakuna dawa hajatumia, hakuna alichopona, kwa sababu alikuwa ni jaribu lake. Lakini Biblia inasema kwamba Ayubu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Akasema hivi, ijapokuwa mwili wangu unanuka namna hii, ijapokuwa mwili wangu umeharibika namna hii, sitamwacha Mungu wangu aliyeziumba mbingu na nchi. Sitamwacha Mungu kwa ajili ya mwili wangu uliokuwa na majipu unaonuka. Sitamwacha Mungu wangu sababu ya mali na fedha ambazo zimeharibika. Sitamwacha Mungu sababu ya utajiri na heshima ambayo imetolewa. Sitamwacha Mungu sababu ya watumwa niliokuwa nao wamekwisha kuondoka na wengine wamekufa, mifugo yote imekufa, watoto wangu wamekufa. Rabo saka. Kuna mmoja amesema ni mimi ndio niliobaki kuleta habari. Na tulipokuwa tukichunga kule tumevamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anasema alimjaribu kwa sababu alikuwa anataka kuona imani aliyokuwa ameibeba Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ulio nayo, hilo jaribu nalopita linaimarisha viwango vyako vya maombi. Kuna wakati mwingine asipopepetwa na jaribu hawezi kuomba. Akiendelea kula mikate na samaki kila wakati, ataona ni right yake, ni haki yake ya msingi. Lakini kumbe kuna wakati mwingine Mungu atapunguza mikate, au kuna wakati ataiondoa hiyo mikate kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kabisa si kila jaribu linalokuja mbele yako kwamba limetoka kwa shetani. Wakati mwingine ni jaribu ambalo limekuja kama sehemu ya kukupepeta au kupima imani yako au kukunyanyua katika viwango vya kiutumishi. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 12. Kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 12. Amen. Yakobo sura ya kwanza 12 nasema hivi, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Sikia eneo hili ambalo anasema heri mtu yule anastahimili yale majaribu ni magumu. Anapita kwenye wakati Mungu anasema Mungu hujaniacha. Anapita kwenye changamoto anasema Mungu hujawahi kuniacha. Anapita kwenye maisha magumu anasema kwamba nastahilishwa kupitishwa mahali hapa ili niendelee kusimama katika ukuu wa Mungu. Na hapa anasema kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima wa milele. Tuko duniani kuna majaribu mengi wapendwa. Kila mmoja anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Biblia inasema kila mmoja anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe zinazowaka ndani ya mwili wake. Mwingine anajaribiwa na fedha, akiona fedha yuko tayari kuua apate fedha, yuko tayari kutoa uhai wa mwingine, jaribu lake ni fedha ili aweze kufanikiwa. So anafuata fedha, ndio jaribu lake linalotesa ni fedha. Shika na kwamba fedha ni mbaya, tunahitaji kuwa na fedha ili tuweze kujikimu na mahitaji ya kila siku. Yaani moyo wake umelala kwenye fedha, yuko tayari kumtoa mtu akawa ndondocha.
Akaua mtoto akawa ili apate fedha. Jaribu lake ni fedha. Yuko tayari kutoa uhai wa mtoto wake, wa mke wake, wa uzao wake ili apate fedha. Maana moyo wake umelala kwenye kitu kinachoitwa shekeli, fedha. Ndio jaribu lake hilo. Tena anaambiwa kwamba ukimtoa tu mmoja wengine watafanikiwa. Si bora umtoe mmoja. Tena kuna wakati anasema hata Yesu mwenyewe alijitoa kwa ajili yetu. Wanajidanganya. Anaua ili apate fedha. Ndio jaribu lake. Kila mmoja anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Mwingine tamaa yake kutamani vitu vya watu. Kila akiona cha mtu anatamani kiwe cha kwake. Ndio tamaa yake. Ndio nini? Jaribu lake. Anatamani vitu vya watu. Jaribu lake. Jaribu lina tabia ya kumvuta mtu, anataka kutoka, anashangaa anavutwa pale pale. Yaani anatamani kutoka, si kana kwamba anapenda kukaa kwenye hilo jaribu. Anatamani aache wizi, anatamani aache uzinzi, anatamani aache ukorofi, anatamani aache wivu, anatamani aache uharibifu wa kila aina, lakini jaribu lake limemkamata, namwambia rudi. Anaenda kidogo, mara anashangaa siku mbili amerudishwa kwenye msafara wa ufalme wa kuzimu. Lakini Biblia inasema kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Kila mmoja anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine jaribu lake ni magonjwa, anateswa na magonjwa yasiyopungua kwenye mwili wake. Magonjwa yanatesa mwili wake, hayamwachii, anaumwa muda wote. Lakini Bwana Yesu anasema kwamba atapata uzima, kuponywa katika hali yake ya mwili. So tamaa ina tabia, jaribu na tamaa lina tabia ya kumvuta mtu na kumrudisha kwenye hizo madhabahu na kuendelea kuwa mkorofi au anaendelea kuwa na shida. Ukisoma katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yohana 1:4 mstari wa kwanza. Anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zifanye nini? Zijaribuni. Si kila anayekuja kwako anakuja kwa amani. Mwingine kuna kitu anakitafuta. Anakuja kwa maneno mazuri kana kwamba Mungu anaongea. So anachua kwamba huyu siwezi kumpata kwenye pombe, siwezi kumpata kwenye ombea, siwezi kumpata kwenye mazingira fulani. Huyu dawa yake nitaenda kama mtu aliyeokoka, nitaongea naye, nitasema naye kwa lugha ile ile. Mwisho wa siku ni mjaribu. Mwisho wa siku aanguke kwenye nini? Kwenye jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anaongea vizuri, lakini Biblia inasema kwamba zijaribuni hizo nini? Roho ya kwamba zinatokana na nani? Na Mungu. Maana nyingine hazitokani na Mungu, nyingine zinatoka kuzimu, kuja kuangusha destiny yako, kuangusha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Anajitokeza mtu mwenye unaishi kwamba ana upako sana, ana nguvu ya Mungu sana, kumbe ametumwa kuja kuharibu cha kwako cha maana. Yeye hana cha maana, anakuja kuharibu kile ambacho Mungu amekitengeneza kwa miaka yote na kuangusha kile kiroho chako na kuharibu ufalme wa Mungu ndani yako na kupanda mbegu nyingine. Mnashangaa mtu anarudi nyuma, anakuwa wakala wa shetani, alafu anapingana na wanaosema kweli ya Yesu. Lakini Biblia inasema kwamba zijaribuni hizo roho, msije mkaingia kwenye majaribu kama hayo. Tunaaswa na Biblia na neno la Mungu nasema, maana manabii wa uongo wametokea duniani, wako wengi. Shalom, shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jaribu gani linalotesa maisha yako? Ni fedha? Ni afya? Ni uchumi? Ni hasira? Ni kiburi? Ni jeuri? Jaribu. Jaribu ni king'ang'anizi kama kupe kwenye ng'ombe, wale wanaofahamu kwa ufugaji wanachua. Likikamata maisha yake mpaka ushuke msaada wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu aingilie kati, akamate akili, akamate ufahamu, akamate maarifa yako. Ndipo anashangaa hilo jaribu linafanya nini?
Linaondoka katika maisha ya mtu huyu. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 na mstari wa 2. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 2 nasema hivi: najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nayajua matendo yako. Mungu anayajua matendo yako, anayajua taabu zako ambazo ulikesha ukatafuta uso wa Mungu, ulikesha ukaendelea kuomba, uliomba kwenye maombi mbalimbali ukapokea nguvu za Mungu. Lakini anasema kwamba ulichukiliana na watu wabaya, tena umewajaribu wajiitao mitume, kumbe nao sio watu wa mitume, ukaona kuwa ni waongo. Kumbe wana ufalme wao, wana mamlaka zao, lakini Mungu anasema nayajua nini? Matendo yako, kuwa umelibeba jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, katika kila jambo unalolifanya, na Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe. Ukisoma Ufunuo wa Yohana hiyo sura ya 3:10, Ufunuo wa Yohana 3:10 anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kwa jaribu akao juu ya nchi. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Kwa kuwa neno la Mungu anasema katika Ufunuo Yohana sura 3:10, anasema kwa kuwa umelishika neno la subira ya Mungu, anasema nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa. Haleluya! Hapo pazuri kweli wapendwa. Nami nitakutoa katika saa ya kujaribiwa, nami nitakulinda. So umelishika neno la Mungu kwenye subira. Kuna wakati mwingine unaendelea kuomba lakini upokei. Mungu anakuambia subiri, bado unatengeneza njia yako, bado unatengeneza mifereji na ikatia pembeni ili barabara yako ikae vizuri, utakapopita kusiwe na corrugation yoyote, ili uende vizuri mwanzo mwisho. Kwa hiyo huko ndiko anasema umelishika neno, umekuwa na subira. Kuna wakati mwingine usiwe na haraka, hata kama Mungu amechelewa kujibu, huwezi kujua, anaweza akakujibu pesi, ukafanikiwa, ukafa kwenye hiyo fedha, ukafa kwenye hiyo gari, ukafa kwenye hiyo nyumba. Kuna wakati mwingine Mungu anasubiria jaribu la wanaokuzunguka litoke mbele yako, wanaokuzunguka wafe kwanza, wanaokuzunguka wakawamute, wanyamazishe kimya, awarabosaka wao utakuwa unang'ang'ana, unasema oh, najua Mungu ameniacha jamani, kwa nini Mungu ameniacha? Kwa nini Mungu ameniacha? Ninaomba sikia nikwambie, Mungu anasema kwa kuwa umesimama katika subira yake, Yesu anasema atakulinda katika saa ya jaribu lako na mipango yako. Saa ikifika jaribu litatoka. Haleluya! Hakuna jaribu lisiokuwa na nini na mlango wa kufanya nini, wa kutokea. Na Mungu hapendi kumjaribu mwanadamu ipitavyo. Hata kujaribu uteseke mpaka upauke, maadamu ukijua kwamba ni saa ya kujaribiwa kwangu, yawezekana Baba. Ila ukijua kuna wakati mwingine ukikumbuka kwamba Mungu naona ananipitisha kwenye darasa, afu kaanza kulisoma hilo darasa, afu kaendelea kuliombea hilo darasa, afu kamwambia Mungu yatosha, nimekuelewa, unashangaa vinafunguka. Watu wanajua kwamba kila wakati ni shetani tu, jaribu ni shetani. Kuna wakati mwingine Mungu atamruhusu hata adui yako, ndugu yako akupige au akufanyie vitu vya ajabu ambavyo nafsi yako itashangaa, hivi hata huyu amenifanyia hivi? Lakini kumbe ni Mungu ameruhusu hilo jaribu, na halitaendelea mpaka mtachukiana. Likishaisha tu na kusameana, mnasonga mbele. So Mungu anachotaka kuangalia moyo wako, unaguswa na mtu ambaye ni very very important for you, kwamba ambaye sikutegemea kwamba angefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa Ya kuharibiwa, au saa ya kuharibiwa, au saa ya kujaribiwa. Kuna wakati shetani ametengeneza mazingira ya kukujaribu, ametengeneza mazingira ya kuharibu uchumi wako, mahusiano yako hayaendi. Usilazimishe, endelea kumwomba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mipango yako haiende, endelea kumsubiria nani? Yesu. Usije, maadamu kama unaomba Mungu hapotezi. Haleluya. Maadamu kama unaomba Mungu huwa hapotezi, lazima utafanikiwa tu. Wewe subiria, subiria, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Mungu atatenda njia pasipokuwa na njia. Sababu ukishajua kwamba hili jaribu ninalo, hapana, sio la kawaida. Hili ni jaribu la familia, hili ni jaribu la uchumi. Kwa nini mimi napita kwenye magumu? Kwa nini mimi watu wananikimbia? Kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini mambo yangu hayaendi? Lakini Mungu anasema, au Yesu anasema, neno langu likiwa ndani yako, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo shetani anaweza akayafanya kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, anaharibu maisha yako. Anaharibu maisha yako. Shetani huharibu maisha yako. Jambo la kwanza, shetani huharibu maisha yako. Jambo la pili, anaharibu mwelekeo wako. Mahali uko unaenda hivi, anakupeleka upande mwingine, kwa sababu mawazo mengi yanakuwa ndani yako, wapi namkosea Mungu, labda ngoja nijaribu njia nyingine. Anaharibu mwelekeo wako wa safari ambayo unatakiwa kwenda nayo. Jambo la tatu, anainua maadui njiani, wanakujaribu. Anainua maadui njiani ili wakujaribu. Utakutana na watu, kila mtu atakujaribu, kila mmoja atakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapokuwa karibu na kuvuka jaribu, ndio changamoto inaongezeka. Kama ni binti ni kijana, unataka kwenda kuoa, sasa unataka mke au mume, inafika ni binti anataka kwa wachuma, anatokea kwake saba. Yupi sasa ni wa kweli? Yupi ni wa kwake? Shetani pia anatoa kwake saba. Ili mmoja wapo utakaondoka naye, kumbe ni majanga tu. Anatoa na yeye anaanza kujaribu kwenye hilo eneo. Anakutolea watu ambayo sio. Anakwambia, unajua nimekuwa na baraka, nimepata watu saba, na select wapi? Kumbe ni jaribu. Wote hawa wametumwa kuja kujaribu. Unajua kwamba nimepata bahati kweli. Kumbe ni jaribu. Lakini tumwambie Mungu, naomba usimame katika kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo atainua watu. Atainua watu waje wakujaribu. Atainua watu sio wadhania waje wakujaribu. Atainua marafiki ambao ni mawakala wa shetani waje waharibu maisha yako. Wewe ukijua kwamba ni rafiki, umepata rafiki mzuri, kumbe ametumwa na ufalme wa kuzimu kuja kujaribu na kuharibu maisha yako. Ndio tabia ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia njia mbalimbali na kuwaleta watu ukijua ni sahihi, kumbe amekuletea watu majanga. Anaweza akakuletea mtu ndani nyumbani kwako, ni binti wa kazi, kumbe akuletea majanga, kaleta mchawi huko ndani. Wewe unajua nimefurahi, nimepata msichana wa kazi ananisaidia, kumbe ni saa ya kujaribiwa kwako, ni saa ya kuteswa kwako. Ndio nimesema ukiwa karibu na jaribu lako unapotaka kuvuka mahali, sauti zinakuwa nyingi sana. Kuna wengine atakwambia, mwingine anamwambia twende kwa mganga, hili unajua kwa maombi alitoki, fulani aliweka kwa mganga, hata mimi nilienda nikafanikiwa hivi na hivi. Yaani unakuta sio mwanadamu anakonfisiwa, wanamkonvinsi mpaka anaenda kwa mganga wa kienyeji, afu anapigwa namba 666. Jaribu, atasikia watu wengi wakisema, wengine wakaambia, jaribu hichi, jaribu hichi, jaribu hichi. Tulia kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukiona sauti zimezidi, kila mmoja anakuambia la kwake, wewe mwambie Yesu, nakusikiliza mchungaji wangu wa pekee Yesu Kristo. Nasikiliza sauti yako, wewe ndio mchungaji wangu, naomba unichunge. Sauti za wanadamu zinaniingiza wapi? Porini. Amen. Miruzi mingi ifanya nini? Swai, miruzi mingi inafanyaje?
Humpoteza mbwa. Waswahili wanasema neno zuri kweli. Miruzi mingi inapotezwa nani? Mbwa. Hasa anaitwa wapi kuna nyama? Wapi kuna mnyama? Akienda hivi anaitwa, akienda hivi anaitwa. Kwa hiyo anapotea. Kwa hiyo achana na miruzi ya mbwa. Watakwambia hichi, watakwambia mchukie, watakwambia usimkaribishe, watakwambia twende kwa mganga wa kienyeji, watakwambia mkatae. Waambie hivi, namsubiria Yesu atakayetoa majibu kwenye maisha yangu kwa jina la Takatifu. Haleluya, haleluya. Anasema atakuokoa katika saa ya kujaribiwa kwako. Saa ya kuvuka kelele ni nyingi. Saa ya kuvuka utainuka maadui, nimesema. Saa ya kufanikiwa kwako kulishinda jaribu, ndio utaona kama vita ndio inaongezeka vile. Amen. Yaani ukiona kwamba kuna vitu ambavyo unaviomba ndio mambo yanazidi kuwa mabaya, ujue kwamba uko tayari kwenda kuvuka. Ukiona vita inaongezeka mahali popote, ujue uko tayari na kuvuka. Maana shetani anaanza kupiga miruzi, anaiambia akili, oh, utaweza kuvuka wewe, hapa ni kwisha habari yako, wewe utakufa, wewe subiria tu uzikwe, wewe subiria tu umekwisha, hutafanikiwa, wewe utakufa tu, wewe tutakuzika. Wewe mtu akilala anaona makaburi, akikaa anaona kushindwa, akiona kila kitu. Lakini Mungu anasema kwamba nitakuokoa katika saa ya kujaribiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu huyu amelishika neno la Mungu, anasema hata subiria ukiteswa katika hiyo saa, Mungu atakuwa upande wako. Yesu atakuinua, Yesu atakuweka panapo nafasi katika maisha yako, kila unalolifanya. Majaribu yako mengi duniani, wapendwa, yatupasa kuyashinda majaribu. Kila mmoja jaribu lake analo. Mwingine akiwa na jaribu mpaka analia, anabaki analia mchana kutwa, anapita kwenye jaribu analia mchana kutwa, usiku kuchwa. Amen. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13 inasema hivi: jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Haleluya. Nafurahi sana hapo. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa nini? Iliyo kawaida ya nani? Ya mwanadamu. Ni kawaida ya mwanadamu kupita kwenye majaribu, ni kawaida ya mwanadamu kupita kwenye magumu. Lakini Mungu anasema halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata uacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Lilitokea mlango huu, linatokea mlango wa pili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jaribu halitakuwa kwa jina la Yesu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Hilo jaribu la ndoa, jaribu la biashara, jaribu la afya yako, jaribu la mawazo mengi, usibebe mawazo. Hilo jaribu mwachie Yesu abebe. Kuna vitu vingine sio vya kwako, ni vya Mungu mwenyewe. Hujajiumba wewe. Tumeumbwa na nani? Hatujajiumba sisi, tumeumbwa na nani? Mungu ajitwalie, ajitwalie majaribu, ayatoe, ayatoe kwenye ndoa, atoe kwenye watoto, atoe kwenye biashara, atoe kwenye afya. Hayo majaribu lazima yawe na mlango wa kutokea. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu. Waliokucheka, subiri jaribu liondoke. Waliokudharau, subiri jaribu liondoke, wataisoma namba. Hutakuwa hivi miaka yote. Nani alikwambia utakaa kuwa hivi kila wakati? Nani? Anasema subira. Haleluya! Subiri maadamu neno la Bwana liko ndani yako. Subiri, waliosema wamechelewa, utavuka kwa jina la Yesu. Subiri, waliosema jaribu lake limekuwa ni zito, huyu amekuwa. Kuna lugha nyingine, neno baya kweli. Ana nini? Kuna neno baya wanazungumza Kiswahili. Huyu ana gundu. Yupo tu mpaka leo.
Yaani ana gundu baya huyu, yaani yule ile ana gundu. Hakuna gundu kwa wana wa Mungu kwa jina la Yesu. Waliokunenea maneno ya gundu lazima yafutike kwa damu ya Yesu. Haleluya! Atakuokoa katika saa ya kujaribiwa kwako. Hayo walioenena yatafutika kwa jina la Yesu. Utaitwa mbarikiwa jinsi ulivyo leo, hutakuwa hivi kesho. Hutakuwa hivi kesho, nakwambia. Mimi ni shahidi mbele ya madhabahu hii. Ninaamini nitaiona kesho yako. Naiona kesho yako ni nyingine, sio saa ya kujaribiwa. Namwona mtu mwingine aliyokuwa na nguvu ya Mungu, mwenye heshima ya fedha na utajiri na ndoa na watoto na uzao na biashara na heshima, rabo saka, vyote vinatoka kwa Bwana. Saa ya kujaribiwa kwako lazima iondoke ili urelax. Rabo sekeri pasa. Saa ya jaribu ikiondoka, utakula vitu ambavyo kwa huli. Saa ya jaribu ikiondoka, waliokuwa kuna dharau watarudi, waliokucheka watarudi. Yule aliyejifanya kuja kukuchumbia atashangaa amevaa pete afu nashuka kwenye Range Rover. Shangilia basi kidogo binti kijana. Haleluya! Hivi ndio huyu, ndio maadamu ndio yeye huyu niliokuwa namtukana kwenye SMS. SMS sikuwa namtukana, mwambie wewe mimi na mwingine bwana, achana na mimi bwana. Afu anashangaa unatingisha kwa ufunguo choka namna yake, angalia gari yenyewe ya maana. Afu amesimama kwa mbali, anasogea karibu, haamini. Afu wakati huo Yesu amekuletea aliyekumiliki kutoka kwa Bwana. Haleluya! Wote mmemilikishwa na Yesu Kristo kuwa mke na mume, mmebarikiwa. Yule majanga aliyokuwa na meseji zake, aliyoumiza moyo wako, aliyokuja kama jaribu, ameondoka. Sasa yuko pembeni anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema saa ya kujaribiwa ikiondoka, heshima inarudi, biashara yako inarudi, mtaji wako unarudi, uzao unarudi, masomo yako yanarudi, kuonekana kwako na kibali kinarudi, maana saa ya kujaribiwa imekwisha. Yesu alitembea siku 40. Siku ya mwisho ya 40 ndo alifanya nini? Alijaribiwa. Siku zote alikuwa kwenye maombi, akiendelea kumwomba Baba, akiendelea kuliombea kanisa, maana alikuwepo duniani. Alikuwa aombi habari ya mbinguni, alikuwa anaombea wanadamu. Siku ya 40 ambayo ni siku ya mwisho, la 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 la, kulikuwa na shughuli kweli kweli. Ikiwa mwana wa Mungu jirushe, maana imeandikwa, atakuagizia malaika wakudake, utajikwaa kwenye mguu wako. Tena kwamba imeandikwa, na kweli imeandikwa kweli, maana imeandikwa katika Zaburi, atakuagizia malaika wakudake, utajikwaa mguu wako. Anasema wewe unaumwa njaa, una uwezo, badili mawe yawe nini? Mikate. Na Yesu anaumwa njaa, asema, akamjibuje? Mtu ataishi kwa nini? Bali ataishi kwa nini? Kwa neno la Mungu. Shetani likafyata mkia, na yote yameandikwa. Alikuwa anatumia neno kwa neno, si kila neno ni la saa. Kwani shetani alikuwa atumii neno? Si neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia? Si angekubali tu Yesu? Hilo neno alikuwa ni jaribu kwake. Ndio maana leo watu waenda kwenye makongamano ya manabii na mitume ambao wanatumia maneno maneno, sio neno la saa. Na nielewe ninachosema. Shetani alijaribiwa, alimjaribu Yesu kwa kutumia nini? Neno. Ni neno la nani nimesema? Si la Mungu. Sema la Mungu kwa sauti. Si alitumia neno la Mungu? Naomba nielewe concept kwamba shetani alipoenda kumjaribu Yesu alitumia neno la Mungu. Akamwambia jaribu mawe, yabadilishe mawe ya nini, yawe nini? Maana imefanya nini? Imeandikwa. Hakusema na kweli Bwana hii siko kwenye neno, ngoja basi nibadilishe yawe mikate. Akasema mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate, bali ataishi kwa nini? Kwa neno la Mungu. Sikia, ndio maana si kila neno linalokuja ni la wakati. Lingine litatumika si la wakati. Jingine litakuja kwenye madhabahu, neno hilo sio la wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hilo ambalo linakuja sio la wakati, linatesa maisha ya mtu kwa sababu sio la wakati. Watu wanalambishwa unga, unga wa mama mjane wa wapi? Wa Sarepta, wanalamba unga. Watu wanachemsha unga wapike ugali, watu wanalamba unga. Neno la wakati hilo ni neno limeandikwa kweli. Unga ulitumika kwa mama Sarepta, unga ukaongezeka, mafuta yakaongezeka. Ni kweli, ni maneno yaliyotumika, lakini sikia, haikuwa neno la wakati. Wanatumia vifungu vidogo vidogo hivi kama neno, lakini shetani naye alimjaribu Yesu kwa kutumia neno, lakini haikuwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema katika saa ya kujaribiwa kwako kelele zitakuwa ni nyingi. Lazima uvuke kwa jina la Yesu. Lazima ukatae majaribu kwa jina la Yesu. Jisimamie mwenyewe, jikomboe mwenyewe na nyumba yako. Endelea kusimama na kusudi la Mungu. Kama kuna kakitu kana kusumbua kwenye moyo, mwite Yesu akusaidie. Kuna vingine hutaweza kuvitoa. Mwambie Yesu, nishike Bwana, nishike Bwana, hii tamaa itoke, nisaidie Bwana, naomba nisaidie. Ingia kwenye toba na rehema, ingia kwenye mfungo, endelea kuomba hiyo roho mpaka itoke. Afu baadaye utajishangaa, hivi kwa nini kwa nafanya haya? Hivi mbona ilikuwa ni mambo ya ajabu haya? Sababu hiyo tayari saa ya kujaribiwa kwako imeondoka. Kuna vingine havitaondoka ile jaribu pasipo kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Kuna dhambi nyingine ni king'ang'anizi, tabia ambayo imetengeneza maisha yako, inatembea toka umeanza kuwa mtu mzima, mpaka kijana anaanza kutembea na zile tabia, anakuwa kwenye mazingira fulani, kwenye hizo tabia, anatamani kuacha hizo tabia, lakini hiyo roho inamfuatilia mtu yule, haimwachii. Si kana kwamba atamani, anang'ang'ana kweli, lakini pasipo kufunga na kuomba, hiyo roho haiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe salama, ili tukombolewe na damu ya Yesu Kristo. Kwa neno la Mungu limetufundisha siku ya leo, tuombe kwa bidii, ingia kwenye toba na rehema, ita damu ya Yesu wakati wote, safishe majaribu yote. Si kila jaribu linatoka shetani, jingine ni la Mungu, anapima viwango vya imani yako, vingine kukua kwako, ili uendelee kusimama kwenye kusudi la Mungu. Wengine waliletwa kwa Yesu walipoumwa. Kama wasingeumwa wasingekuja kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu akaamuru tatizo lipite kidogo, akiumwa tu anaotafuta uso wa Bwana. Mungu anaweza akatumia hata habari mbaya kabisa za mtu kuumwa, yeye ajali, yeye ni Mungu, mradi kwamba akomboe uhai wa mtu yule ambaye amemkusudia, na baadaye anapona tatizo lake, anakuwa ameiva kiroho, afu anasonga mbele katika safari ya kuelekea mbinguni. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako, asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo Roho Mtakatifu atufundisha namna ya kushinda majaribu. Majaribu yako mengi sana duniani, majaribu ya kutokuamini neno lako, majaribu ya kutoka kwenye saa ya kujaribiwa ambayo shetani imeweka kwa watoto wako. Baba, nasogea mbele zako, kila jaribu ambalo limekamata maisha yake, kila jaribu ambalo limefuatilia mipango yake, ninavunja kila jaribu na tabia zinazotesa moyo wake Bwana. Ninavunja kila roho na mashambulizi yanayosimama kwenye maisha yake, bali Baba ukasimame na ukuu wako, bali Baba ukasimame na mamlaka yako. Ninaomba neema yako ikapite, naomba ukuu wako ukapite, naomba nguvu zako zikapite, akashinde hilo jaribu, jaribu la kuumwa kwa ndugu zake, jaribu la kuumwa yeye mwenyewe, jaribu la kukosa fedha, jaribu la kutokuelewa. Mungu kafungue milango, jaribu la ndoa yake ijayo, jaribu la mahusiano yake ya ndoa, jaribu la afya yake, Baba ukamponya na kumfungua, jaribu la watoto wake, Baba ukawaponya watoto wa kufungua. Baba anakuinua na kubariki. Ninaamini unasikia maombi yetu, inajua unatenda Bwana, ni kwa neema yako, ni kwa ukuu wako, sasa na hata milele. Kwenye ndoa na mahusiano yako, vunja hilo jaribu kwa damu ya Yesu. Baba, ninasogea mbele zako, ninamleta mtoto wako mikononi mwako. Hilo jaribu linalotesa maisha yake, jaribu la kwenye ndoa, jaribu la kwenye afya, jaribu la tamaa za kimwili, tamaa za uzinzi, tamaa za uharibifu, taarifa mbaya kwenye familia, ninafunga kila jaribu linalotesa moyo wake, linalotesa nafsi yake, linalotesa akili zake kwa damu yako Yesu. Kila roho ya tabia iliyotuma kwenye maisha yako ninaivunja kwa damu ya Yesu.
Inaivunja kwa damu ya Yesu. Kila roho yoyote iliyotumwa kwenye maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Kila roho, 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 kila madhabahu, kila roho iliyotumwa kutesa maisha yako, inayosababisha tabia, inayoleta tamaa, inayoleta uharibifu, hilo jaribu litoke, hilo jaribu litoke. Jaribu la magonjwa kwenye familia, jaribu la watoto kwenye masomo, jaribu la kwako kwenye akili zako na mawazo yako, watu waliotumwa ili kukujaribu kwa habari ya uzinzi na kuharibu maisha yako, ili onekane tabia mbaya kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwenye familia yako, kwa ukoo wako. Ninavunja hizo taarifa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliyekuja kama jaribu kwenye maisha yako, ninamtoa, ninamtoa, ninamtoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Aliyekuja kama jaribu ili kutesa maisha yako, aliyekuja kujaribu maisha yako na kuingiza kwenye dhambi, oriabosaka, tunavunja hiyo roho, tunavunja hizo tamaa, tunavunja hizo tabia, ziachie maisha yako, kila tamaa na kila tabia iliyotumwa ili kukutesa. Endelea kumwambia Bwana, mwambie Bwana juu ya tabia zako, zile karakta zako, zile karakta zako. Mwambie Bwana Yesu, nyingine mimi sitaweza, natamani Roho Mtakatifu uingilie kati kwenye hii tabia. Tabia imenishinda, hii imekuwa tabia, imekuwa ni jaribu langu, nashindwa nifanye nini? Natamani kuacha, lakini hiyo roho inanitesa, na roho za uchungu, natamani roho ya uchungu itoke, hainiachii. Imekuwa ndio tabia yangu, nimekuwa na mawazo mabaya, ndio imekuwa tabia yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie siwezi. Maanisha ndani ya moyo wako, sema kile ambacho huwa unahisi kwamba kimekuwa ni shida kwako. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Yawezekana ni kuumwa, yawezekana ni kuumwa kwako, yawezekana ni kuumwa kwako. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Roho Mtakatifu. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni watu waliotumwa na kuzimu ili waangushe cha Mungu ndani yako, waangushe cha Mungu ndani yako, ubaki kama wao, ili ile mbegu ya ndani ambayo Mungu ameipanda ife ndani yako, afu ubaki kama wao, maana wametumwa kuja kukuangusha. Lazima tuitambue hila za shetani, tutambue na mitego ya shetani. Si kila anayekuja kwako amekuja kwa lengo njema. Mwingine amekuja kama rafiki ili haribu maisha yako, mwingine amekuja kama ndugu ili haribu maisha yako, mwingine amekuja kama bosi wako, mwingine amekuja kama kutafutia kazi, mwingine amekuja kama kuambia habari ya neno la Mungu, kumbe ndani yake kuna vitu amebeba. Ya papa papa, vunja hayo majaribu, tunavunja kwa damu Yesu, tunavunja kwa damu Yesu. Kila jaribu liachie, kila jaribu liachie, kila jaribu liachie, kila jaribu liachie. Hilo jaribu linalotesa maisha yako likuachie kuanzia sasa, likuachie kuanzia sasa. Jaribu la watoto, jaribu la kiuchumi, jaribu la kiafya, liachie kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyobebeshwa, kila roho ya uzinzi, kila roho ya tamaa, kila roho ya uharibifu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Chukia hiyo tabia, chukia hiyo roho, iambie toka ndani yangu, toka ndani yangu. Wengine wamekuwa ni majaribu kwenye familia, wamekuwa na jaribu kwa ndugu zake, kwa familia yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba zaidi, endelea kuomba zaidi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana juu ya hayo majaribu, mwambie Bwana Yesu juu ya hayo mapito, mwambie Bwana Yesu juu ya hayo majaribu, mwambie Bwana Yesu juu ya hayo mapito, mwambie Bwana Yesu juu ya hiyo changamoto. Endelea kumwambia Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nimechoka na hii changamoto, nimechoka na hili jaribu, nimetoka na haya maisha. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mahusiano yangu yafiki mwisho, kila anayekutana naye ananichukia, kila anakutana vitu vinaharibika. Nimekuwa na wachumba wanakimbia. Naomba mume mwema anatoka kwako, naomba mke mwema anatoka kwako, naomba biashara inayotoka kwako. Magonjwa yote, iwe kwenye miguu, iwe kwenye magoti, iwe kwenye kiuno, yaachie, yaachie, yaachie. Kila jaribu lazima liwe na mlango wa kutokea. Yafukuze, yafukuze huo mlango yaliyoingilia, yatoke mlango wa pili, yatoke mlango wa pili, yatoke mlango wa pili, yatoke mlango wa pili. Huo mlango walioingilia, yatoke mlango wa pili.
Kwa damu ya Yesu. Toka jaribu, toka jaribu la magonjwa, toka jaribu la mateso, toka jaribu saa kuharibiwa kwako. Iachie maisha yako, iachie maisha yako. Hiyo saa kuharibiwa, kujaribiwa kwako itoke ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako. Saa ya kujaribiwa kwako itoke ndani yako. Inaachilia uzima, inaachilia uzima, inaachilia uzima kwenye mwili wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia baraka kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Hili jaribu nalo limekwisha kupita. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen.